Fanye kama wewe unifinyange.
Huyu mtu anapoenda kuchukua, maana yake haendi kununua mashine ya tendo la ndoa. Maana unaweza kulipata nje. Unaweza ukalipata tendo la ndoa kwa wadada wengi barabarani, kwa wamama wengi barabarani, kwa wababa na wakaka wengi barabarani. Lakini hauwezi kuyapata mahusiano ambayo utakuwa na ujasiri nayo zaidi ya mke wako. Mtu mmoja akaniambia, na ni mchungaji na ni askofu, mtu ambaye nilimheshimu sana, akaniambia, Bishop, Biblia inasema kwa ajili ya tamaa kila mtu nawe na mke wake mwenyewe. Lakini kama nimemuoa huyu mwanamke ndani ya nyumba na haondoi matamanio yangu, ana haja gani ya kuendelea kuwepo? Heri niachane naye, nimpate binti pale, nimpate dada pale, aondoe tamaa zangu na masumbufu ya moyo wangu. Watu wengi sana wanapoolewa, mwanangu Rose, leo unaolewa, unakuwa na mahusiano mazuri na Elisha wakati hajakuoa. Unatengeneza mahusiano mazuri na Elisha baada ya kuolewa siku mbili tatu. Wanawake wengi wakienda kwenye ndoa, wanaume wengi wakienda kwenye ndoa, hawajishughulishi tena na mahusiano. Wanaachana na kile kitu ambacho kiliwaleta. Siku nyingine nikamuuliza mke wangu, mbona uchati na mimi? Swali gumu sana kwa mama askofu hili. Jamani, Bwana asifiwe. Mbona hata wameshtuka eh? Ndivyo hivyo naye alishtuka. He? Wewe baba unataka tuchati? Nikamwambia mbona naonaga unachati na wengine? Akaniambia kwani mimi na mwana? Nikamwambia a, sio tu, hata unachati basi na mke wa Kristo. Kwani mimi nilikununulia hiyo simu unataka nichati na nani? Jamani, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya mahusiano katika ndoa. Lazima, sema lazima. Kunapokuwa na ndoa, moja kati ya muhimili wa kukamata hiyo ndoa isiporomoke ni nini? Ni mahusiano. Jawabu la upole linageuza hasira. Ngoja niende mbele kidogo. Watu wengi, labda niwaambieni hivi, 50% ya maisha ya mwanadamu yanaishi kwenye mapenzi. 50% ya maisha ya mtu huyafanya ili apendwe. Sizungumzi mahaba. Mahaba unaweza kuyapata kwa mmeo au kwa mkeo, lakini 50% ya maisha ya mtu yanazungukwa na mapenzi na upendo. Na mapenzi na upendo kwenye maisha ya huyu mtu yanatafsirika kwenye mahusiano. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo kwenye maisha ya mtu unatafsiriwa na nini? Na mahusiano. Ili nijue unanipenda, cha kwanza ninachoangalia, siangalie unachonipa, naangalia unavyohusiana na mimi. Hata kama wewe ni baba yangu, hata kama wewe ni mama yangu, hata kama wewe ni ndugu yangu, unasema ninampenda sana kaka yangu, lakini mahusiano yako na mimi sio mema, maana yake maisha yetu mimi na wewe hayana faida. Na wajua wanawake na wanaume ambao wanaishi vizuri, wanalelewa na baba zao, lakini baba hana mahusiano nao. Wasichana wengi wanafikia mahali pa kuanza kuwa makahaba na malaya kule nje, ni kwa sababu ndani hawana upendo, ndani hakuna mahusiano. Baba anajua kulipa kodi ya nyumba, baba anajua kulipa chakula, baba anajua kulipa bili za maji, baba anajua kufanya kila kinachotakiwa kwenye maisha ya huyu binti, huyu kaka, lakini hakuna mahusiano. Huyu binti hana nafasi ya kumwambia baba mizigo yake. Baba hana sikio la kusikiliza. Binti akileta mahitaji yanayohitaji mahusiano, baba anasema tu, wewe kamwambie mama yako huko. Haya mambo kamweleze mama yako. Haya mambo ya kike kike usiniambie mimi. We binti una adabu. Umemtuma binti yako akawe kahaba. Maana kila mwanamke anahitaji mwanamme wa kuhusiana naye. Kwa wale ambao wako kwenye ndoa na hawataki kubidisha Mahusiano yao na waume zao na wake zao, wameamua au wamekusudia kuua ndoa zao kwa mikono yao wenyewe. Mwanamke mpambanaji, ngoja nikwambie wewe mwanamke, kati ya mtu anayewindwa kwenye kizazi tulicho nacho sio mwanamke tena. Anayewindwa na watu wengi katika dunia tulionayo leo ni mtoto wa kiume. Ushoga unaosikia duniani leo unamwinda mtoto wa kiume. Kampeni za shetani juu ya ushoga na usagaji hazimuhusu mwanamke, zinamuhusu mwanamme. Mwanamme ndiye anayewindwa. Una mume ewe dada, na hautaki kufanya na mahusiano na yeye, haumuweki kwenye listi ya maisha yako. Rozi huyu kaka mkioana, kesho asubuhi anaondoka kwenda kazini. Yeye huyu kaka ni mtu ameajiriwa, wateja wao wengi ni wadada, wanakuja na majipu na magari. Ndio kaka, hebu nitestie gari yangu hii. Alafu anapomsemesha vizuri, dada anapita mbele yake, dada ananukia huyo we, alafu ananukia kama chakula. Unajua hakuna kitu duniani kinanukia vizuri kama chakula, eh? Unaweza kula perfume wewe, unaweza kula mafuta ya. Lakini chakula kale ka harufu ya ugali kale kama kanaungulia ni kamuhimu sana kale. Mdada anashuka kwenye gari yake, hebu tafadhali nikagulie gari yangu ina shida gani? Yaani akikaa kwenye gari hiyo vono, hapa pembeni pana kamto, pana kajuisi. Ambia kaka, umeisikiaje? Jamani. Sauti ya kumtoa nyoka nini? Pangoni. Hajawahi kuisikia kwa mkewe. Huu mkono ni ule tu ambao pastor alimwambia niwekee hapa. Siku nyingine, kwani wewe ni mtoto, si una mikono yako, si utembee tembee mwenyewe, wewe vipi? Kulishwa ni ile keki tu MC atamlisha mchana wa nini? Wa leo. Haya, nakupokea, panua mdomo wewe. Kulishana inaanza kuwa ni story. Mwenzako anang'ang'ana alishwe, halishwi. Anakukaribia halishwi. Wengine hapa analetaga madoido, wakati wa keki anaing'ata. Alafu anamlisha na mdomo. Wakishamaliza inaishia hapa. Ukitaka kumlisha anambia wewe kapige mswaki. Leo mswaki haupo. Mahusiano ndiyo yanayotafsiri upendo. Upendo ambao hauna mahusiano, huo upendo umekufa. Na uhai wa mahusiano ni mawasiliano. Hebu sema, uhai wa mahusiano ni mawasiliano. Wakati mawasiliano yako hai, mahusiano hayawezi kufa. Na mawasiliano yanayotakiwa sio mawasiliano hewa ya hashi, sio mawasiliano yanayokaruza, ni jawabu la upole. Jina la Bwana libarikiwe. Baba anakosea, unaona kama hajawahi kukosea kabisa. Baba anachelewa, unaona kama hajawahi kuchelewa kabisa. Anakuja anaanza kuambia mke wangu nisamee, nilikuwa huko. Mwambie achana hiyo. Sahau bana, pole. Kwanza tumshukuru Mungu. Bwana Yesu asante kwamba umemleta mume wangu salama. Hey. Unafikiri mwanamume anafunga macho? Wewe unafunga alafu asante Yesu. Mwanaume anabaki kuangalia na hivi Rose ulivyo mfupi mfupi, Elisha yuko juu anaangalia hivi, huyu dada vipi? Anaangalia namna atakurarua baadaye ukimaliza pale. Yaani ukisema tu amen, anakukumbatia kwa nguvu. Alafu anakuminya, ndio wewe utapasua chakula cha watoto, achia. Yesu oye! Wakati anagonga geti, huwa amenyamaza tu. Anagonga mlango. Wewe Rosi. Sasa umeshaitwa mama nani? Wewe mama nani? Mama Nyangusi.
Unamwambia subiri, ngoja. Ngoja nakuja. Na mko kwenye kachumba kamoja tu, anagonga mlango na mlango umelala. Ngoja nakuja. Namtengenezea mtoto. Unajifanya unatengenezea mtoto. Unavaa malapo, unataka kuvaa mpaka na gaguro na nini wewe. Unaamka tu mume wako anaingia chumbani, hata kama ulikuwa umelala, unafungua tu mlango tapo, alafu wakati anaingia ndani na wewe unaenda zako kinyelamumu kinyelamumu namna ile, unaenda zako namna vile. Anasema yahe, wallahi kama kuna mtu aliyeruzukiwa na Mwenyezi Mungu ni pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Jawabu la upole ugeuza nini? Hasira. Mtu wa hasira, Mithali 15:18, mtu wa hasira huchochea ugomvi, bali asiye mwepesi wa hasira hutuliza mashindano. Mke wako anakosea kitu unakasirika saa hiyo hiyo. Asiye mwepesi wa hasira hutuliza mashindano. Mkeo amekosea, unampa muda. Usianze kung'ang'ana naye, usianze kumpiga na madongo, usianze kumwambia wewe mwanamke mpumbavu. Wanawake hawanaga tafsiri ya, hawanaga tafsida. Wanawake ukiwaambia neno hawasemagi ni neno Biblia imesema, wanasema umenitukana. Wanawake huwezi kumwambia unajua Biblia inasema wanawake wapumbavu. Anajua wewe Elisha unanitukana mimi mpumbavu. Ndio amesema mimi mpumbavu eh. Mimi ni mpumbavu eh. Tafuta maneno ya kuongea. Asiye mwepesi wa hasira yeye hutuliza mashindano. Na waanzilishi wa mashindano waga ni wanawake. Wanaanzilishaga ndondi ambazo hawezi kupigana. Nilikuwa naona kwa clip fulani mwanamume amekuja, mwanamke amekuwa mgomvi, hey, anampiga mega, anampiga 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 makofi. Jamaa akamwangalia, alimpa hii flat. Sasa wewe mwanamke anaanza maneno, usiwe na haraka. Useme unajua ndio maana Biblia inasema. Unajua hata bishop alisemaga siku ile tunafunga ndoa, wanawake wapumbavu. Na wewe ni kama wanawake wapumbavu. Utashangaa tu simu imepigwa Shinyanga, mimi mama narudi, huyu mwanamume anani tu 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 kana. Amekwambiaje? Anasema eti wanawake wapumbavu. Sasa hiyo si neno la Mungu. Naona muunga mkono, anakatiwa. Yaani kumshauri mwanamke ni ngumu. Anapigia mwingine, dada huko kuna kaje, da mnaendeleaje salama? Mimi nakuja tu bwana. Huyu mwanamume amenichosha. Yaani mwanamume kila siku akuja ni wakunitukana tu, wakunitukana. Amekutukanaje mdogo wangu? Eti anasema wanawake wapumbavu, na mimi ameniambia yani dada anambia kweli amekuita mpumbavu. Lakini si amekuita anasema ameniita mpumbavu. Anasikia shemeji sikumuita mpumbavu, nimemwambia Biblia inasema hivi. Anasema shemeji kumbe unamaanisha sasa mdogo wangu, si ni Biblia imesema. Dada na wewe unamuunga mkono. Haelewi. Unafikiri umemweza, unamuitia kikao cha wazee wa kanisa ili uje utafsiri neno nini? Mpumbavu. Biblia inasema hivi, bali asiye mwepesi wa hasira anatuliza mashindano. Wewe mwanamume una haja ya kushindana na huyu kiumbe mdogo hivi. Ukiona amekuwa mkubwa sana, ameng'aka hapo ndani, jiulize leo ni Simba na Yanga wanacheza ama ni Manchester. Unajikata kisilesi kidogo. Unaenda kukaa na wazee wenzako huko, ukifika huko usianze story ya wanawake bwana. Naangalia angalia mechi, hey, go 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 la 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 pale go. Unajua zimeshapigwa 2-1, unarudi zako nyumbani taratibu. Na ukija unamnunulia muhindi wa kuchoma. Sio unakuja na mahasira yako. Ukifungwa unakuwa mpole tu. Bwana Yesu asifiwe. Unanunua muhindi. Na wadada wa siku hizi hawapendi mahindi maana anachafua meno yao sana. Unanunua chocolate. Namlia chocolate au maziwa yale laini. Yanaitwa yogati. Elisha. Yanaitwa yogati. Yale maisha yako ya kibabe yale unakula samaki mmoja siku mbili, hayo ndio umemaliza leo. Unapika ugali jioni, samaki unamkata kichwa, Ndio unakula kichwa unabakiza kiwiliwili, alafu unafunikia hiyo mboga unakuja kula jioni, hiyo imeisha hiyo. Haleluya. Bwana asifiwe. Bajeti inaongezeka. Chocolate ndogo kabisa inauzwa 3,000. Wewe angalia wanaume wanapoingia dukani supermarket, anataka kununulia mpenzi wake zawadi. Hiyo shilingi ngapi? 5,000. Hii shilingi ngapi? Anaangalia 3,500. Sasa wanawake wamenyagi kile kitufe cha stop au pause, wanakimenyaga kile kitufe cha forward. Mzee, santuri inaenda inaminywa forward. Mtu mwenye hekima ujue namna ya kutuliza. Wanaume hawapendi kelele. Na naomba niwaambieni wanawake, kama uko hapa kama Rose na unataka maisha yako yaende mahali, ngoja nikueleze, utaishi ujane ukiwa kwenye ndoa kama hutasikiliza haya maneno. Yaani kuanzia leo umeolewa, maana yake umeingia kwenye kampuni mpya, umeajiriwa, ulikuwaga una uhuru wa kuchati, leo ndio umepewa nafasi ya kuchati mazima. Andika maneno yote yaliyo na nguo, yasiyo na nguo, yaliyogeukia huku andika, yaliyogeukia kule andika, yaliyogeukia kule andika. Sasa hivi hakuna tena mtu akukuhoji na simu yako. Ukichukua simu yako hata ukimpa mama askofu, akikuta maneno yaliyokaa hivi, lakini ameenda kwa Elisha, hana hata kuuliza. Ni kweli si kweli? Hapo nyuma simu yako tukikagua tukakuta maneno ya ajabu, tunaanza vipi wewe dada? Lakini saa hizi hapa ndio mahali pa kupeleka maneno yako yote ya umbea, ya ujinga, ya uenda wazimu, peleka hapa. Na wanaume sisi tuwaga tuna sikio zuri sana. Elisha, jifunze kusikiliza. Wanawake wana story nyingine hazina maana kabisa, lakini hizo ndio story zao. Anaweza akaanza kupatia stories za kanisani. Nilikuwa nataka Elisha sina kuambia kitu, mbona usikilizi? Mbona unalala? Mwambie nasikiliza mume wangu, mke wangu. Vuta mto, weka vizuri hivi, alafu kaa unasikiliza. Anakuambia unajua nini? I say, pale kanisani pale pana box limetengenezwa jipya jipya pale. Hivi lile box limewekwa pale, alafu drum imewekwa pale juu yako. Umeliona ile drums? Lile box hivi hivi waga lile Elisha, lile box ile rangi yake waga ni rangi gani? Nimeifikiria ni nyeusi ama ni kijivu, nimekosa. Sasa wewe unasubiri kitu cha maana. Mke wangu ndio lile box nimeliona ndio lile liko pale ndio ile rangi. Sasa una maana gani ya hiyo rangi? Usianze kumwambia wewe mwanamke usilale, maswali gani unaniuliza hayo ya kijinga? Huo ndio upumbavu wao. Au anakuanzia story hivi hivi kweli wewe kama wewe unavyojua kabisa. Hivi mtu mzima kabisa kama wewe hivi mtu mzima. Mtu mzima kabisa kwa mfano sasa. Kumbe anaeleza habari za kule kwao Maganzo zamani. Anakuelezea mtu ambaye hata hutakaa ukutane naye. Nilikuwa nawafikiria tu nikajiuliza, hivi walikuwa na maana gani pale kujenga ile kisima likubwa likubwa la maji? Usichoke kusikiliza hii story. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Niwaulizeni watu wawili wapenzi wanaopendana wanapokaa masaa 5 wanapiga story na hawana kiwanda, hawana kampuni. Chris, ndio niongee niwaulize nyie maswali. Mnakaga masaa mawili matatu mnaongea, hamna kiwanda, hamna kampuni, hamna wafanyakazi, mko tu nyie wawili. Haya maneno yote si ni shikamoo, marahaba, habari nzuri, simlale. Halo. Ni story za kijinga, lakini ndio nini? Ndio story zenyewe. Wanawake Elisha wanaongea maneno 15,000 mpaka 25 kwa siku, ndio wapumue, ndio angalau kidogo akate kiu. Asipoongea hayo, sasa unabidi umtengenezee njia nzuri ya kuyaongea katika njia sawa. Jamani, Bwana asifiwe sana. Ukimzuia anakuwa mbea. Na ndio maana watu wanasema wanawake ni wambea sana. Wanapataga tu mahali pa kupiga story. Ndio mwanangu aendaje ile bi harusi, ndio midomo yake ilikuwaje mekundu, ndio akafanya nini hivi. Hivi ile lipstick uliona ilikaje kweli hivi, hata alipendeza mimi wala sijui. Yaani mtu anajibu hata kwenye harusi ya kuwepo.
Angalau tu maneno yamefanya nini? Yatimie. Anatimiza wajibu. Bwana Yesu asifiwe. Hekima ya mtu mwenye hekima hugeuza hasira. Naomba niwaambieni kidogo wakati nataka kumalizia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Adui anajua vitu vya kushambulia kwenye maisha ya mtu. Na adui ashambulii kila kitu. Anashambulia vitu ambavyo anajua vitaleta uhai. Na kwa kuwa adui amefanikiwa kuwapata wanadamu, anawatwist hivi. Mahusiano yanakusaidia wewe, sema amina, kupata kibali zaidi kwa mpenzi wako. Ili mpenzi wako aendelee wewe uendelee kukubalika machoni pake, ni lazima utengeneze mahusiano. Na mahusiano yanajengwa kwanza na mawasiliano, yanajengwa na furaha, yanajengwa na tabasamu. Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Asiye mwepesi wa hasira ni mwema kuliko shujaa. Mithali 16:32. Asiye mwepesi wa hasira ni mwema kuliko shujaa, na mtu aitawalaye roho yake kuliko mtu atekaye mji. Yaani shujaa wa vita aliyepigana vitani akashinda, huyo sio shujaa kama shujaa aliyeweza kuzuia hasira yake. Hasira, Biblia inasema asiye mwepesi wa hasira ni mwema kuliko shujaa. Busara ya mtu huiahirisha hasira yake, nayo ni fahari yake kusamehe makosa. Mtu wa hasira nyingi atachukua adhabu yake, maana hujapomuokoa huna budi kufanya tena. Yaani mtu mwenye hasira nyingi ukimtoa kwenye hasira yake, baada ya sekunde mbili amerudi tena kwenye hasira yake. Mtu mwenye hasira nyingi ukipooza hasira yake, baada ya sekunde tatu amerudi tena kwenye hasira yake. Rosi, ondoa makasiriko. Elisha, najua wanaume hatukasirikagi daima. Wanaume, nilifanya tathmini kubwa kwenye ndoa nyingi zinazokufa zinauawa na mwanamke kutokusema nisamehe. Hiki nimefanya tathmini na nafanya PhD yangu na niko kwenye research. Anasema hivi, hasira ya mtu, busara ya mtu huahirisha hasira yake. Asiye mwepesi wa hasira ni mwema kuliko nini? Shujaa. Kipawa cha siri hutuliza hasira, na rushwa pindoni humliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna neno kwa nalitafuta hapa, anasema hivi, mtu wa hasira nyingi atachukua adhabu yake. Busara ya mtu huahirisha hasira yake, nayo ni fahari yake kusamehe makosa. Huyo mtu mwenye busara anasamehe makosa haraka. Kusamehe kosa sio kuliondoa kosa, ni kulipuuza. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu asiyesamehe, sikiliza, usikubali hasira ya mkeo ilale na wewe kifuani. Kuna mwanamume analala na hasira ya mkewe, kamuuzi jana, anayo leo, anayo kesho, anayo kesho kutwa. Itakuua Elisha. Maneno haya niliambiwa na walionitangulia, sikusikiliza. Unapimwa unaambiwa pressure iko juu. Unapimwa unaambiwa moyo unaenda mbio. Kitu gani? Ni kwa sababu unafikiria kuna siku. Kwanza nikwambie, wanawake wana neema ya kipekee. Wao wakikasirika wanasahau saa hiyo hiyo. Na kibaya sana, hata wakikuumiza hawajui kama walishakuumiza. Ukiwakumbusha sasa, hivi kumbe bado unakumbuka. Nafikiri ulishasahau. Kumbe unashikilia mambo ya zamani. Na hiyo zamani yenyewe ni jana jioni. Yeye kwake ni zamani za kale. Yaani na wewe baba fulani, baba Elisha, unashikilia mambo ya zamani zamani. Na ni jana. Ili usipate pressure, samehe na unyamaze.
Tena ana mama yake na baba yake. Ukimwambia tumeshindana, nenda katembee tembee kwenu kidogo urudi. Halo? Unajua mkeo akiwa nyumbani pale ni boss. Yeye ndio mama wa nini? Wa yote. Ndiye msimamizi wa nini? Wa vyote. Mwambie aende kwao, anaanza kuosha vyombo. Elisha, ukiona haelewi elewi, kama mama hayupo, mwambie nenda kwa dada yako kidogo, mpe nauli. Sio mmemfukuza. Akakae kwa dada yake kidogo. Pale alikuwa anaamua leo mimi nataka kula kuku bwana, sitaki kula mboga mboga, anapika. Leo mimi nataka kula dagaa bwana, anapika. Akienda kwao atakuwa na yeye maamuzi. Akifika kule kwao wiki mbili, akafagia mbolea, watu wanaenda shambani, akaenda. Atasema ngoja nirudi kwetu bwana. Mimi na kwangu. Utasikia hata mimi na kwangu kule Arusha na kwangu. Sasa kimbelembele kilikuleta nini hapa? Ah, nikuja tu kusalimia. Na kama mama mkwe wako mnaelewana vizuri, mwambie mama huyu akija huko mpe kazi kidogo. Mama anatafuta yale mablanketi ya zamani ambayo hayajafuliwa sana. Nimekupa dawa eh? Bwana asifiwe. Fanya urafiki na mama mkwe. Unamtumia na hela ya kula. Mwambie mama nataka mwanangu aje mke wangu aje kusalimia. Siku hizi tuna simu. Akiwa njiani unapiga simu. Mama huyo mtu huku amekuwa nunda, aelewi. Sijamfukuza, nimemleta, naomba akifika mpe mablanketi ya zamani. Akilala kama mnalaga kwenye mkeka, mpe ule mkeka wa zamani. Alafu hiyo wiki akisha mli chuki, na bila sema amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Ukipata nafasi unamuua. Jambo la pili, epuka kuwa na maisha ya magomvi. Kusudia maisha yako hayajai magomvi. Kuna watu ambao bila kugombana hawafurahi, na wanaleta haya mambo mpaka kanisani. Unakuta kanisa ni la magomvi na maneno maneno kila siku. Tatizo sio kanisa, tatizo ni ndoa. Epuka kusuluhisha tofauti zako kwenye magomvi. Kukiwa na tofauti kati yako na mwenzako, ondoa ugomvi, tatua tatizo. Kuna wanawake wengi sana watakagi kuambiwa. Ukiona panafika hapo, usisubiri mpaka pressure zije. Tafuta mtu mwenye hekima, muelezee, amwambie mkeo. Wanawake wengi ukianza kumwambia neno anaanza kukasirika. Na kwa kuwa wanaume sisi tunataka tu zile sweet Fanta Diallo, akianza kukasirika unaachana naye. Unaona tanuniwa, kwa unaamua tu kuwa mpole, unapotezea potezea, unanunua na chips mayai. Anacheka, unapitiliza. Hujatatua tatizo. Tafuta mtu muhimu wa kumwambia, amwambie mwenzako tatizo lake. Kwamba bwana huyu mama ni mchafu. Halo? Jambo la tatu, epuka vita. Ukifika mwenzako kaona anataka kupigana, kimbia. Kuna mtu si tu anataka ugomvi, anataka kupigana. Jambo la nne, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Haleluya. Epuka rejection, yani hali ya kukataliwa. Kuna watu ambao ukiona mwenzako ana hali ya kukukataa, fanya bidii, omba, lakini pia tafuta msaada wa Mungu. Hawi peke yake. Naomba nikwambie Elisha, huyu mdada unamuona hapa, mpaka aje awe mkeo, sio leo. Leo unapewa nguvu ya kumfanya mkeo. Leo unapewa nguvu ya kumpokea Rozi awe mkeo. Wanawake wote unaoona wanatembea kwenye ulimwengu huu wanamilikiwa ulimwengu wao wa roho na shetani. Shetani ana control maisha ya wanawake, maana anajua majibu ya maswali ya dunia yako kwenye mikono ya mwanamke. Kwa hiyo ana control ulimwengu wao ili wale wanawake wasilete majibu. Sasa mpaka ufike mahali umlete mwanamke akupe yale majibu. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusikia amina. Nataka kusikia amina. Bwana Yesu asifiwe. Adui anatawala ulimwengu wa roho wa wanawake ili kuwatumikisha wanaume.
Adui anawaweka wanaume vifungoni kupitia mahusiano yao na wanawake. Ndiyo maana wanawake wote waliojitambua walifanyika baraka kwenye maisha ya mtu fulani. Nataka kusikia amina yenye afya. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la mwisho ambalo ningetaka kulisema, epuka. Jina la Bwana libarikiwe. Epuka kutumia tofauti za ndoa kuwa mtaji wa magomvi. Yaani kuna mtu yeye ni mtu wa details. Anataka kila kinachotokea akitolee tafsiri. Epuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mwisho kabisa, nayo mambo mengi hapa ningetaja, lakini naomba nisiache hiki. Mwisho kabisa, jifunze kutumia kinywa chako nini vizuri.
Nifanye